Best comedian in Kenya, mimi napenda DJ Shiti.
Ule wa makofia na malongi
Sijui niseme ama niwache huyu.
ama ni wache. Aha, wimbo alafu unamalizia. All my
Might
enemies.
Die. Na plan kwa MP 2030.
Aha. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. So here is another chance to stay tuned on my YouTube channel because today I'm bringing you the most talented dancer. Ni mtu amefanya mengi katika sanaa na leo atakuwa anatuelezea. Some of you wanamjua, wengine kidogo kidogo hamjui, lakini leo mmedaisha sana. So I'm bringing you Kiboko the dancer. How are you, bro?
Niko fiti manze.
Uko fiti?
Kabisa.
I don't know kama hiyo title inakufaa, so wewe mwenyewe unaweza jielezea kwa kamera.
Okay, by the way, naitwa Kiboko.
Aha. Aha.
Mimi ni dancer hapa mtaani, mimi ni dancer hapa ghetto.
Aha. Aha.
Nimelelewa hapa kijiji ambayo tumelelewa ndani, kijiji ambaye iko na jina mbaya, lakini tuna try our best to change hii kijiji kuje kwa jina safi zaidi, true talent.
Aha. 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 Mhm. Aha. Aha.
Yeah.
True talent. So Kiboko, wewe unahusiana na nini? Kwa mfano unafanya nini?
Mostly mimi nafanya dance, naimba, na play drum set, nafanya vitu mingi tu.
Ehe. Ehe. Ehe.
So mostly kazi yangu ni kuleta vijana wajue kitu ambaye inaweza wasaidia kwa life.
Ehe. Ehe.
Niko pale kwa mentor tu wajue kitu gani nafaa kufanya kwa life.
Bado hatujafika huko.
Yeah.
So kwa hivyo Kiboko, swali ambalo nilikuwa kidogo kuuliza, jina lako kamili ni nani? Kiboko ama ni
Jina langu kamili ni Kiboko Evans.
Kiboko Evans?
Ama Evans Kiboko, that's my name.
That's your name. So kuzaliwa umezaliwa hapa hivi, umefanya vitu vyote hapa hivi, shule umeattend hapa hivi bado Trans Nzoia.
Okay, mimi nimezaliwa hapa Trans Nzoia.
Aha.
Masomo yangu nimesoma Prison Primary, nimeenda Kaloleni.
Aha. Aha.
Haya, nimeenda high school, nimeingia, nimekuwa nasomea Lodwar High.
Lodwar High.
Lodwar High.
Lodwar High.
Yeah.
Okay. So karibu katika show, sijakukaribisha, mimi ni Jamesh TV, Jamesh Otieno, and this is Jamesh TV, the most streamed channel now on the TikTok.
Okay.
So before tuanze, umesema wewe unaunganisha vijana, you make sure that at least they are doing something to make sure that hawako idle, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo ulianza aje as in, ulianza safari yako sasa ya kudance ilianza anza vipi kwanza?
Okay, mwanzo mimi nilianza kudance kama niko mdogo.
Ehe.
Nilipenda dance nikiwa mdogo.
Ehe.
For now nimekaa kwa industry in 14 years.
14 years, bro.
14 years.
Aha.
Nikicheza tu dance dance.
Ehe.
Nilikuwa na dance peke yangu.
Mhm.
Mwanzo nilikuwa naenda ku competition, nilikuwa naenda peke yangu.
Mhm.
So ikafika mahali nikaona nafaa kuunda group.
Okay.
Wakati Sakata imekuja season 1, tuli try our best tukafail.
Mhm. Yeah. Yes.
Season 2 tukafail.
Uh-huh. Uh-huh.
Season 3 tukaenda quarters final tukashuka.
Mhm.
So season 4 kali ilikuwa inakuja season 4 tukaenda tena tukajaribu.
Mhm.
Season 5 ikapotea.
Uh-huh. Aha.
Yeah.
So you say that you created a crew, as in sasa hiyo crew mlikuwa mnaita jina gani?
Mwanzo tulikuwa tunaitwa Mega Dancers.
Aha.
Nilikuwa na big family, so nilikuwa na groups karibu nne ndani.
Aha. Aha.
So nilikuwa na Mega Dancers, Air Force, Glorious ikatoka hapa, Gaza ikatoka hapa ndani.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hivi kuna jina inaitwa First Five. So First Five, it is a label, ni kitu ambaye ni group ambayo iko registered, tuko na certificate.
First five. Mhm. Aha. Oh wow.
Yeah, ni kitu kubwa. For now First Five imezaa Trans Nzoia Dance Academy.
Aha. Oh wow.
So we have our academy. Hata ukiangalia huku hivi wa cameraman zamulika huko akaona tuko shule.
Aha. Ehe. Ehe. Waonyeshe.
This is our academy na vijana wanaendelea kupambana kufanya kenye wanafanya.
Aha. Aha.
Yeah.
So umesema First Five ndiyo imezaa Trans Nzoia Dance Academy.
Trans Nzoia Dance Academy. Yes.
So for someone to join your group or today to join the crew, anafaa afanye nini na nini?
Okay, nimeka tu mahitaji ambayo nahitaji hapa kwa group yangu kama unataka kujoin Trans Nzoia Dance Academy is only 600 bob.
Mahitaji ni gani? Aha.
That's a registration fee.
Aha. Oh wow.
Ukilipa registration fee ya 600 bob, utajoin crew, tukufundishe kitu ambayo unahitaji kujua.
Aha. Aha. Mhm.
Then tukikuwa pale ndani after kujua, utajua kama utajoin seniors, First Five ama utabaki kwa academy.
Mhm. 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 Aha.
Yeah.
So far umesema ume work for 14 years.
Yes.
So among those 14 years, what challenges did you face, as in ukasema, ah, mi kama Kiboko mi naacha tu sasa hii dance?
Okay, sanaa iko na changamoto.
Yeah.
Iko na changamoto mob sana.
Aha.
Mostly let me say for something like 8 years tulikuwa tu mazoezi.
Okay.
No job.
8 years.
Tizi tu asubuhi, saa 7 jioni ni kama dosi ya dawa una meza. So nimetrain for that 8 years, tulikuwa twendi show, tulikuwa tunafanya tu mazoezi. So for the 9 year tukaanza kupata gigs za kwenda.
Sure.
Tumechapa hiyo Safaricom Open Day, Safaricom Road Show, Safaricom hii mambo na vitu walikuwa wanaleta Safaricom zote tulikuwa tunachapa, tumechapa na Airtel, tumechapa, tumedance Red Bull, tumedance hiyo Sakata, tumeenda nini wanaitaje, wanaita nini dance battle ya Inooro TV tumeenda.
Oh wow. Wow. That Oh wow.
So tumetry our best, tumeenda paka East African Got Talent, tumeenda paka Rwanda, yeah.
East Africa. Oh wow, East Africa. That's a big move. So you say, how do you find easy to make sure that you train someone to catch up as mtu anashika hii dance haraka haraka? Kwa mfano mtu amekuja leo na amepata wengine washaendelea. Nimeona ukifanya hivyo, mtu ana cope up aje ndio make sure anaingia kwa system?
Okay, cha muhimu kwanza ni ukikuwa kwa dance lazima uweke akili yako kwa dance.
Okay.
You cannot be here na akili yako kwa food home ama akili yako iko pale nyumbani ulikuwa unafanya. Kama uko hapo unaweka akili yako hapo. Ni rahisi sana kushika cause these are steps.
Okay.
Tuko na step A, B, C, D. So tunaanza step 1, 2, uende kwa 3. You cannot start with the third step na hujaanza from the start.
Okay.
1.
So there's someone maybe he's now ako mzito kidogo hivi.
Okay.
Anasema, ah, like mimi sio dancing, I can't dance. So how does that person ako na anatamani sana kuingia katika dancing?
Wale watu wanono unaweza pata msee ni mnono lakini ako flexible.
Yes.
So kuna mnono ule mnono tu ile ya udwansi ile tu mnono ya uzembe.
Ya kabuda ile.
Lakini sasa unaweza pata jamani mnono lakini mflexible, ukimpea step atafanya. So hapa tunataka tunadeal na kila mtu mwenye ajui, mwenye anataka kuanza, tunafundisha kila msee. Kucheza academy ni shule. Once tunaenda shule, ukipeleka mtoto shule akwange anajua chochote. Watu tunamwanza from zero.
Very true. Zero.
So apande pole pole, apate hiyo 1, kuja apate 2, apate 3.
Apate three.
So hapa ni shule tunafundisha msee from the start na anashika vitu.
Oh, wow. And I like the way watu wana cooperate. So umesema mtu inafaa apeane registration of 600.
600.
Yeah.
Kama ni mtu yeye anaambia mama yake nyumbani, nimeona malo anatrain watu dance, nilikuwa naomba kujoin kwa hiyo dance, wanalipa tu shilingi 600. So anakuja na mama yake, tuna discuss naye, anatupatia mtoto. Then mtoto akishapenda hapa, alipe hiyo pesa tumfundishe.
Kiboko, the biggest achievement that you have ever have kwa hii dancing, maybe you have ushai coach mtu akafika mahali, ushaifanya collab, as in ushaifika mahali mtu ameinuka kabisa.
Okay, cha kwanza niko na watoto ambao nimetrain nao. Sasa ni wabigi, acha niseme ni wakubwa, labda wana jina pia kunishinda. Ukiangalia Towelman ako Nairobi, hiyo ni kijana yangu.
Oh wow, Towel Man. Is your boy?
Hiyo that's my boy.
Oh wow.
Nimemtoa hapa from scratch. Yaani hata sijamtrain hapa, nimemtrain kwa manyasi kwa shamba huko chini. Niko na boy anaitwa Ken, anaitwa group yake inaitwa Antidote. Yeye ana dance pale kwa nini kwa cinema mostly Nairobi. Anaenda show kubwa kubwa, yeye anapiga show kama ni show moja anafanya ni show ya 50K, show ya 50K, show ya 100K.
Cameraman, concentrate bana.
So ni msee ambaye anajituma zaidi. So nina watoto ambao nimewalea.
Oh wow.
Ukiangalia Rongai Dance Academy niko Rongai, vijana yangu wametoka hapo.
Eh, Korongai. Oh wow.
So ni watu ambao ni mtu najivunia watu hata wakikuwa wakiniona nasema mzee amefika.
Aha. Okay, so you say Towel Man and so many people.
Yeah.
Aha.
Towelman hata ukimpigia simu unaweza kupea namba umpigie simu ule unajua Kiboko.
Ninachukua na kupigia sahi Towel Man.
Unampigia unamuuliza bana, nimekuona mzee hapo chini ameniambia ulitoka.
Aha.
Nitakupea paka hata picha zake utaziona.
Oh wow.
So si ati namba tuna.
I would like to know.
Okay.
Okay, so umesema haukuanza hivi. Kuna vile ulianza ukasema you trained for 8 years. So where will you gain up influence? Where did you gain your influence, or who is your role model in the dancing industry?
Okay, in the dancing industry, wacha niseme kuna talanta na kuiga.
Yes. Yes.
Kuna kitu ya kuzaliwa nayo na kitu ya kuiga kutoka mtu.
Nayo, Very true.
Mimi nizaliwa na hii kitu.
Ulizaliwa nayo.
Nilizaliwa nayo. So ningekuwa na copy kwa mtu ningechoka. Kuna msee ana dance for fame, ajulikana na dance. Kuna msee ana dance mademu amjue. Kuna msee ana dance kijiji juange uni dance. Na kuna msee amemake in life yake.
Dancer.
Okay, mimi wacha niseme dance ndio inaniwekea food kwa table. Dance inasomesha watoto wangu. Niko na watoto wawili.
Watu wawili.
Niko na kijana ako high school na niko na dem ako grade 2.
So Kiboko is a married man.
Yes. Kama ulikuwa unaniangalia hapo manze.
Aha, very true.
Bye.
So hiyo swali ndio yenye in fact watu walikuwa wananiambia kindly ask Kiboko ako na mtu.
Because people wako huko nje, wambea wako wengi sana.
I'm married.
Yes, you are married. So you say that hii ndio kitu inaletea kwa table. So kwa mfano, you have trained for example for a past, tuseme umetrain kwa mwezi mzima.
Yes.
Is there any challenge that drop, as in unapata, as in unataka kitu kwa kula?
Okay,
How do you survive apart from making sure that una train watu, uko na side hustle yenye ina make sure chakula inaingia kwa table?
I'm a businessman.
You are business man.
I'm a businessman.
That's great, man.
Through dance, niko na kazi yangu. Hiyo ni side hustle yangu na familia yangu. Niko na electronic shop. Nafanya mambo ya phone repair, nauza bulbs, extensions, kila kitu za stima nauza pale. So nafanya biashara kibao. Niko na shop fulani nafungua tena hapa very soon.
Very,
So niko na biashara zangu ambazo zina run.
oh, very nice.
So nikikuwa hapa biashara yangu ina run. So beside that pia niko na plan very soon. Nataka nifungue car wash, niweke vijana wangu watakuwa wanafanya hiyo job anytime wanaweza funga wakuje wafanye mazoezi.
Very nice.
Kando na hiyo pia na Mungu akanisaidia, nataka nifungue a big hotel.
Oh wow.
Watakuwa wanafanya kazi pale msetu, watakuwa na shift.
Aha. Na alafu before uendelee, mbona vijana? Manake mi nimekuona umetrain vijana wengi sana and you make sure that watu hawaendi kwa, as in people hawaingii kwa mihadarati, watu wafanye nini nini. Why vijana? Mbona vijana tu? Alafu kila kitu kimention vijana vijana. Why vijana?
Okay, issue tuko nayo ni moja na community ambayo tunaishi ndani.
Aha. Yes.
Mostly, na hii nataka niweke kwa wazazi.
Aha.
Wazazi nao wajue sometimes pia wanakosea.
Aha.
Once unapeleka mtoi shule, ukiona mtoi understand kitu na kuna uwezo wa kuunda kitu fulani, chukua tu time yako mpeleke aunde ile kitu ambayo anafaa kuunda.
Aha.
Na mtu yake kuambia kwa shule asikii ama aone chochote, muunderstand tu, muulize anataka kufanya nini.
By the way.
Okay, tukiangalia kama mostly US, CBC ya US ni different na sisi tunafanya hapa.
Exactly.
CBC ya US kuna mtoto wake kwa mdogo hivi, akianza mpira atampeleka academy ya football. Akiunda ka baiskeli hivi ama pikipiki watampeleka kuunda hizo mapikipiki.
Baba pikipiki.
Kama anaweza unda phone watampeleka unda phone.
Kama ni saa naunda.
Unda saa. But sasa hapo unapata tuko na CBC, unajua huyu mzee kwa darasa haoni anything.
Ni danda.
Anataka kwenda kufanya kazi ya welding. Mbona natumia almost 4 nini 8 years kuweka mzee shule, unachoma hiyo do.
Nataka akuwe lawyer.
Weka mtu yeye afanye kenye anataka.
Sasa kwa mfano mimi nataka mtoto namforce akuwe lawyer na hataki kuwa lawyer.
Yeye anataka kuwa askari.
Anataka kuwa
Unajua haiwezi wezekana.
Yes, by the way.
Shughulikia mtoi, akishakuwa mpeleke afanye fanye polytechnic vitu kadhaa, apate certificate.
Aha. Aha.
Mpeleke under recruitment ya polisi. Kwa sababu anataka kudeal na bunduki, mpeleke recruitment, but kama recruitment ya mfanyia polisi, certificate yake itampatia job fulani kwa ofisi pale.
By the way.
Unaona? So wazazi wanapotea kuforce mtoi kufanya kitu ambaye hataki. Unaona? Sasa hii kama kijana anataka kuenda church, kuna church vijana wanaenda.
By the way.
But wewe mzazi usiforce kijana kuenda church.
Very true.
Kuna best yake anaenda church fulani na anapenda ile church. You just mpatie hiyo chance aende. Ajifunze pale, ataona, oh, kumbe madhe alikuwa anataka nikuje hapa.
Hapa.
Ndio nikae karibu naye kwa sababu ya hii na hii. So akishajifunza pale ataanza kukufuata mwenyewe. But you cannot force him akufuate venye hataki kukufuata.
Aha.
Wazazi naomba pale nyumbani mazee, sometimes sikizeni watoto wenu.
Ndio hiyo kamera.
Sikiza watoto wenyu.
Aha.
Mtoto kenye anataka, jaribu kaa naye chini mshaidia.
Aha.
Ukiona mtoi wako akaanza kuletea result yake haelewi anything. Kaa naye chini, muulize unataka ukafanya nini? Usichome pesa yako shule. Huwezi uza ng'ombe usomeshe ng'ombe. Ni uongo.
Ehe. Huwezi uza ng'ombe usomeshe ng'ombe. So Kiboko, kwa mfano, how do you know that huyu mtoto anataka kufanya hii na hafai kufanya hii? Kwa mfano mtoto ni mkubwa na ako na miaka 3 hivi. Ama when did you realize that this child maybe si wa kuenda hivyo kuwa polisi ama kuwa mwalimu?
Okay, mimi sasa niko kwa nyumba naangalia watoi wangu. Nikijua mtoi wangu anapenda kuimba na ako shule. Mostly akitoka shule nafaa nikae na yeye chini, nijue anapenda kuimba wimbo aina gani. Nikijua vitu anataka mimi siwezi nikafanya, ndampelekea mwalimu wakati ako na hizi malifu zake za shule, ndampelekea huyo mwalimu akuwa anamfundisha.
Aha.
Utakuwa na grow talent yake. Na for now inafaa wajue Kenya sasa hii job ni rare kupata.
Oh wow.
Talent ina pay kushinda hiyo job unataka.
Very nice. Very nice.
Mimi show yangu moja nikipiga, kwa mfano nikiperform kwa siku, kama nimeenda na group mahali nimelipwa kwa siku, naweza lipwa 20K. Unapata askari prison hata afiki kwa hiyo do.
Afiki. Na ni kwa siku moja.
Hata mwalimu afiki kwa hiyo do.
Na ni kwa siku moja.
Hata footballer afiki kwa hiyo do.
Afiki kwa hiyo do.
So talent ina pay. Heshima tu waheshimu talents zetu.
Aha. Aha, waheshimu talent zetu.
Yeah.
So Umesema vijana, so I want you, umesema uongelea kwanza kwa wazazi. So kuna yule boy hapo hivyo anataka, mimi nataka nijiunge na umesema First Five Crew, nataka pia mimi nikuwe dancer, nataka nifikie mahali kama Kiboko. Anafaa afanye nini? Na labda yuko mbali na huwa anaona. Unajua mitandao inatembea kwa muda mrefu. As in it spread wider.
Okay, sisi cha kwanza tuko Facebook, utatupata Facebook.
Ehe. Ehe.
YouTube utatupata First Five Dance Crew Kenya.
Mnajiita bado First Five. Yeah. Yes.
TikTok tuko Trans Nzoia Dance Academy, alafu utapata First Five iko pale.
Ehe. Ehe. Aha.
So mostly kama msee unapenda kudance na uko pale nje, usidance kwa sababu fulani ana dance.
Ehe. Ehe.
No.
Ehe.
Mimi na life yako, kama wewe ni dancer unajua kitu kwa damu yako, dance na passion.
Ehe.
Usiende pale udance kijiji kujue. Kijiji itakusaidia.
Very, very nice.
Kijiji itakuangalia pale kwa TV sasa ule kijana ni wa mtaa yetu, unaona?
Ehe.
After umesha watakaotomba support kama uko hapa chini huwezi kukusupport.
Umeshaota uko umeomoka? Aha.
So mimi ndaambia tu wasee, kama unataka kujoin dance pale nje manze, fanya kutoka into your heart.
Ehe.
Usicheze kwa sababu yeye anacheza.
Ehe.
Usikimbie kwa mpira na wewe si footballer.
Wewe si footballer, wewe ni runner.
Wewe ni msa kukimbia, unataka kukua Kipchoge, unaona? Huwezi ukadance.
Ehe, ehe. Ehe.
Na kama unataka Kipchoge huwezi kuwa Rooney ama huwezi kuwa Rashford, ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Hiyo iendi.
Ehe. Hope you are getting these points. Anatoa maneno ambayo at least kama you can't get it, forget about it. Okay, I'm interviewing Kiboko. He's the dancer. Amesema he is a trainer. Another thing you say that apart from being a trainer, you can do what?
Mimi nakufundisha kuimba bro.
Queen unaweza imba?
Mimi nakufundisha kuimba.
Kuimba mimi? Ehe. Ushai release ngoma, ushai, okay, unafundisha wewe, ushawahi imba?
Mimi ninaimba.
Unaimba?
Hata naomba hata ukikuja kesho kwa ibada mimi naimba church.
Si tupatie tu mistari miwili. Mistari miwili tu peke yake. Angalia kamera.
Huyu jamaa anataka mimi niimbe.
Tunataka uimbe tu.
Unataka niimbe ngoma gani kwanza?
Wimbo yoyote, wimbo yoyote, bora tu tusikie sauti yako. Ehe.
Hey, sauti dhahabu bwana.
Eh.
Eh?
Ehe.
Ati?
Ehe, wanasema bora msifu.
Bora ni msifu.
Eh. Moja tu, stanza moja, one stanza. Ala.
Bora ni msifu.
Tuendelee.
Bora ni msifu. Najua ingeshindikana kukupata ingekuwa taabu.
Si, ehe. Ni kama naijua kidogo.
Ushasikia hiyo song?
Nishaisikia.
So hii ngoma tuko na gospel yake.
Iko na gospel?
Tumepiga gospel.
Ah, naikumbuka. Naikumbuka.
Ushaisikia hiyo song?
Nishaisikia. Yeah, there's a place I heard it. Ah, yeah, nishaisikia hiyo ngoma and so many things. In fact, hiyo ngoma I heard it on the ulikuwa kwa church fulani. And it was fulani, ulikuwa na perform. Sitaelezea ni church gani. Anyway, tuendelee na interview. So, tunafikia sasa to the point, first five. I need to ask you five questions. Are you ready?
Mimi niko sawa.
Uko five.
Kabisa.
Aha. Best food.
Best food.
Ehe.
Hai manze. Mimi si msee wa kukula. Sipendi kukula kula, napenda kukunywa.
Haya, best drink.
Chai.
Chai. Si pombe? Aha. If you are not born in Kenya, which country will you be? If you are not a Kenyan.
If I'm not a Kenya, I like to be South Africa.
Ehe. South Africa. Best embarrassing moment that you ever faced, both in the stage or outside. Embarrassing moment.
Nimeona mingi.
Ehe.
Hey, nimeona mingi man.
Moja tu.
Nimedisappointiwa hata siwezi nikasema manze. Hey.
Moja tu.
Iko day na hii kitu natupa kwa Otile Brown.
Ehe. Ehe.
Ashai nitori siku nyingine vibaya.
Otile Brown.
Otile, acha tu nikwambie hata kama wewe ni bazenga, usikie tu leo.
Ehe. Ehe.
Na ubehave manze, wewe ni star, ubehave.
Ehe.
Once uko stage na umekuja na security, na hao security wanakushinda umri.
Ehe. Ehe.
Heshimu hao wazae, kwa sababu wanakulinda wewe.
Ehe.
Si uone warembo, uanze kufukuza wazae hapa, tutaki security. Ukiumizwa kwa hiyo stage, watalaumu nani?
Ehe. So that's a warning to Nani.
Otile Brown.
And that's the embarrassing moment that you ever face.
Aliniboa kwa sababu mzee alimsukuma pale, ni mzee mkubwa bana, ni security bana.
Aha. Otile. So ameifikia hiyo. Okay, the best nini, the best comedian now in Kenya. Who is
Best comedian in Kenya, mimi napenda DJ Shiti.
DJ ule wa makofia na malongi.
Sijui niseme ama niwache.
Ama niwache.
Huyu.
Aha. So nakuanzisha wimbo alafu unamalizia. All my alafu all my enemies.
Mighty. T. Die.
Okay, bro. Thank you so much for coming to the show. I think there's so many things. Okay, what's the next plan? What's the next agenda for the next 5 years?
Ama for the next 3 months?
For the next 3 months to come, this month, 2 weeks to come, napeleka Academy TV47.
Yes. Yes. Oh wow.
Napeleka Academy 10 over 10.
Hebu gota bro. TV TV47.
Yeah.
Tunakuja.
Napeleka Academy 10 over 10. Lazima waende waoshe huko. Alafu wale wase wa Akili Kids niko pia na mayanki wanaenda Akili Kids.
Aha. Oh wow.
So tuko na our calendar is going to be busy.
Your calendar is going to be busy.
Yes.
Mostly I used to see you on the political rallies. I used to see you dancing on the political rallies. Sasa umekuja ukatulia tu kabisa. Umetulia for the most, I think it is 5 years. Tujasikia tena Kiboko. Hapo mahali ingekuwa at those days ilikuwa ukisikia Kiboko ni mishale, kichapo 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 kila mahali. So ilikujaje tena ukatulia? Mi najua kuna vitu zingine unafanya, lakini mbona ukatulia sana?
Okay, niko na plan kukuwa MP 2032.
Aha. 2032.
Yes.
Hapa hapa Trans Nzoia.
Hapa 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 Saboti, naenda kusimama Saboti.
Aha. Aha.
Caleb Amisi atakuwa amechoka, so nitakuwa nakuja 2032.
Unajiamini kabisa?
Ai, manzee niko na kura. Si ndio hawa?
Ya vijana. Watakuwa wameshika. Aha.
So nikisimama ubunge, community ambaye nakaa ndani.
Aha. Aha.
Kitu ya kwanza, community ambaye nakaa ndani watakuwa safe.
Aha. Aha.
Wase wa talent wako safe.
Talent iko sawa.
If you do anything with talent, nitakusupport. Wamadhe, mambo na bursary, mambo na hiyo vitu muniachie, ndashughulika. Isa nini hii pesa ya serikali kuwalipia nini bursary. Niko na donors watakuwa wanakuja tu manze. Kila kitu itakuwa tu iko.
Oh wow. Wow. Alafu acha niseme behind the camera, na hii najua irecord, usituache pia sisi wa local artist. Tunajua tuko na local artist wengi sana, more so this Kitale. So don't leave them. Ukishika wa madanza, don't leave the local artist.
Mimi mostly nitakusupport. Nimesema nda deal na mtu yote ambaye ana deal with art.
Na okay.
So cha kwanza nitakuwa na TV station.
Oh wow.
So wale ma local artists ambao wanataka kufanya mambo na TV za interviews watakuwa wanafanya kazi pale.
Ehe. Aha.
Huyu ni security, very soon atakuwa anatembea na mimi hapa ananichunga.
Aha. Aha.
Naona simuona sasa ameanza kuunda mwili. Niko na mwingine hapa.
Ameunda mwili.
Yaani maisha yangu iko tu safe.
Ehe. Iko tu safe.
So nile tu Mungu anipatie uwezo na anipatie uzima na afya, kila kitu itakuwa better.
Ehe. Aha. Okay, I want to ask you the last question. What is success to you? According to you, success ni nini? Kuomoka ni nini?
Kuomoka ni nini?
Ehe.
Kuomoka ni wewe ujue tu Mungu manze.
Ehe.
Penda tu God.
Ehe.
Kwa sasa utakuwa tajiri na uko na kansa.
Ehe. Ehe.
Utatumia almost those 100 millions na utapona.
Very true, very true.
But once uko na God, wewe ni mzima manze.
Uko na God. Aha.
Kuna mtu sasa hapa ameambiwa kwa hospitali asivae nguo.
Aha.
Ako na mamilioni ya pesa, but hawezi haruhusiwi kuvaa nguo kwa mwili.
Nguo peke yake
Mwili na akivaa tu nguo mwili inafura.
inamwasha.
So God first.
God first.
Hiyo tu ndio kila kitu.
Hiyo ndio kila kitu.
Yeah.
Thank you so much bro. Yani umeongea hadi nikafeel it's that the time is going, but I will plan another time again. Now this time around it's gonna be bigger because I will hosting you in the channel sasa.
Okay.
Yes, so I will plan for the next time, but in the meantime thank you so much bro. Nimekutafuta sana, alafu wewe tena ni mtu wa busy. By the way nimemtafuta sana, hata nikikuja hapa hivi hakuwa hapa hivi, alikuwa ameniambia he was attending the MP. Ilikuwa MP?
Yeah.
Ya hakuwa. So ni mtu ako busy sana. So watu wanakupata wapi? Kando na hiyo crew, watu wanakupata wapi ndio upate Kiboko?
Mostly kunipata ukienda YouTube utapata First Five Dance Crew Kenya, Instagram First Five Dance Crew Kenya, Facebook First Five Dance Crew Kenya, TikTok First Five Dance Crew Kenya ama Trans Nzoia Dance Academy.
Aha. Aha. Kenya. Aha. Aha. Aha.
Nataka kuhimiza ma DNC.
Yes.
Nyi ma GNC manze.
Aha. Aha.
Muna tu fail. Mambo ya demonstration kwa barabara na hujui unaenda kupigia nini kelele, wachana nayo. Unajua uwezi sema una mourn msee na umeenda kwa barabara na Ruto must go. Yeye tu support sisi, tusaidie anything.
Aha.
Kama una mourn msee, chukua candle, vaa nguo yako ya white ama black, you just mourn na candle kwa mkono. Ama Gen Z wameniudhi juzi, ni mabrothers wangu na masisters wangu.
Aha. Waambie.
Huwezi niambia unda street pale kumourn msee na hatuna center ya kutana, tumepanga candles na mapicha ya kumourn ma heroes wetu na maenda kuloot mali za watu.
Yeah.
Hiyo ni kuharibu mali ya msee.
By the way.
Nataka nikuulize hii swali, wewe Gen Z uko pale nje.
Aha.
Sasa hivi uko tao, mama yako anauza pale kibanda ya viazi. Umesimama na yeye alafu msee anakuja kuiba hiyo viazi na msee mwenye unamjua. Utampiga ama utamwacha anaibia mama yako?
Tampiga.
Sasa fikiria hiyo swali vizuri before ibe mali ya mtu, fikiria mama yako vizuri.
Thank you so much.
Thanks bro.
Thank you for coming bro. Na more time, more graces, more blessings. Hata hiyo 2032 mimi nitakuwa hapo kando yako pia.
Utakuwa lazima utembee na mimi kila mahali.
Si ndio? Thank you bro.
Thanks.
Aha. See you in the next video. I'm Jamesh Otieno, and if you have not subscribed to this channel, manze, subscribe, like and share. Sawa sawa. Amewaambia tag za kumpata, na kama hujapata kitu yoyote ambayo amesema, be Rewind the interview. Rudi nyuma tena uangalie. Majenzi mmepata hiyo habari. Sawa sawa. See you in the next video. Thank you.
God bless you.